Yetu pendwa sana, Woga Umeniponza. Kwenye sehemu yetu ya kwanza tuliishia pale ambapo ndugu yetu James amebaki njia panda, hajui aende kushoto wala kulia, hatamani kurudi alipotoka wala hajui anapokwenda, hana yeyote wa kumkimbilia, kwani ndo siku yake ya kwanza jijini Dar es Salaam. Kabla tujaendelea na sehemu yetu ya pili, basi nipende kuwashukuru sana wote ambao mmeendelea kunisapoti kwa kusubscribe. Pia niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe waendelee kufanya hivyo. Pia nyote msisahau kucomment, kushare na kulike. Tusonge na sehemu yetu ya pili. Basi ndugu yetu James alilia sana usiku ule, akazunguka huku na kule, lakini hakupata msaada wowote. Akakutana na walinzi wa usiku almaarufu kama sungusungu, kwa kumdhania yeye ni mwizi wakampiga sana. Akajitahidi sana kujitetea, lakini mpaka kumwelewa alikuwa ameshakula bakora nyingi sana. Akapewa dakika 3 tu awe amepotea katika maeneo yale. James akiwa hajui popote pa kuelekea wala hana ndugu yake yeyote hapa Dar es Salaam, na marafiki zake waliopo hapa Dar es Salaam hajui hata pa kuwapata, maana simu yenyewe hana, walimwibia. James akatembea na hiyo barabara usiku ule mpaka asubuhi. Baada ya kutembea muda mrefu, James akakutana na barabara ya kutoka Mwenge, akakaa kwenye kituo kimoja cha daladala. James alidhani kuwa watu watamuonea huruma wakimwona, hata kumuuliza shida nini ili aweze kujieleza na kupatiwa msaada. Lakini katika jiji hili kila mtu yuko bize na mambo yake. James alisubiri sana, hakuona yeyote aliyemuuliza chochote kile. James akapigwa na njaa sana, maana hakuwa amekula chochote toka alipokunywa juisi kwa yule mama. Ndipo James akawaza anakufa kwa njaa hapa mjini ambapo watu wake ni waajabu sana, hawajali kabisa wenzao. Ndipo James akaamua kurudi kwa yule mama. James baada ya kutembea kwa kitambo kidogo alifika pale kwenye nyumba ya yule mama, akakuta nyumba ipo kimya sana. Akapiga kengele nyingi sana, lakini hakuna aliyetoka kumpa msaada wowote. James akajisemea moyoni, ama kweli wahenga wakukosea, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Kwa sababu James hakuwa na popote pa kwenda jijini hapa, basi aliamua kukaa pembeni ya geti pale. James alikaa pale muda mrefu sana, lakini hakumuona yeyote. Njaa ilimzidi sana na James akazimia pale pembeni ya geti. Baada ya muda fulani kupita, yule dada wa kazi alirudi kutoka sokoni alipokuwa amekwenda kutafuta mahitaji. Alipomwona akampigia yule bosi wake simu, yani yule mama. Ndipo yule mama akamwambia amchukue na kumpeleka ndani. Yule mama pia akamwambia yule dada wa kazi kwamba daktari atakuja hapo kumwangalia. Muda mfupi sana daktari aliwasili. Mara moja akamfanyia vipimo na kugundua kwamba hana tatizo lolote ila ni njaa tu. Akamtondekea drip ya maji. Yule daktari alipokuwa anaondoka akampatia yule dada maelekezo kumuhusu huyo mgonjwa. Ndugu yetu James hakuchukua muda mrefu sana akaamka. Ndipo yule dada akampatia chakula kilaini sana kwa kadiri ya maelekezo ya daktari. James akawa amelala tu, mtu mwenye mawazo mengi sana. Anawaza itakuwaje maisha yake na huyo shetani ambaye ni yule mama ambaye alikuwa lecturer wake. Akawa anajifariji na maneno ya kwamba rafiki yako mweke karibu, ila adui yako mweke karibu sana ili uigundue mipango yake. Basi lecturer wake akarudi kutoka kazini na kuingia mpaka chumbani kwa James. Akamuuliza James, vipi imekuwaje ukarudi tena hapa? Maana uliondoka kwa kiburi na matashtiti sana. Ndugu yetu James hakujibu kitu chochote na akageukia upande mwingine. Yaani James alikuwa wala hataki kumwona, maana aliona ni ibilisi aliyevaa sura ya mwanadamu. Ndugu yetu James kesho yake hali yake ilikuwa nzuri. Dokta alifika na kumchoma sindano kisha kumpatia dawa za maumivu kidogo. James akaanza kuwaza siku ile namna pekee ya kuondoka hapo na kurudi kijijini. Hapo kumbuka kwamba James hana cheti chake hata kimoja, vyote viliibiwa na begi lake usiku ule. Akasema ngoja nimkubalie tu huyu mama kusudi nijue anawaza nini, ili nikianza kukabiliana naye nijue nakabiliana na shetani ambaye namfahamu kiundani zaidi. James aliwaza mambo mengi sana, au aibe hela atoroke, lakini akaona akichukua hela akarudi kijijini huyu mama ataendelea kumfuatilia. Hivyo James Akabaki pale ili kusudi apate namna nzuri kabisa ya kumtoa kwenye maisha yake moja kwa moja. Yule mama aliporudi kutoka kazini jioni, James akamuita pale sebleni na kumwambia kuwa anataka tumalize tofauti zetu, kwani nimefikiria na kuona kuwa hakuna tena cha kuogopa. Kama nilishakuwa na wewe, basi hata sasa tunaweza kuwa wote tena, tukapendana na maisha mengine yakaendelea. Baada ya yule mama kusikia hivyo, alifurahi sana na kumwahidi James kama amebadilika atamuonesha upendo mkubwa zaidi hata ya wakati ule wa chuo. Wakawa na amani tena, wakaishi kama mume na mke. Yule mama akanunua simu mpya kwa ajili ya James na kusajili laini na kumkabidhi siku ile ile. James akakaa na yule mama kama mtu na mkewe kwa mwaka mzima bila changamoto yoyote. James sasa alikuwa na ruhusa ya kuzunguka mjini kutoka kwa yule mama, na James akaitumia fursa hiyo kujua mji wa Dar es Salaam vizuri. Wakati huo James akapanga mbinu ya kumwibia yule mama kusudi aweze kuondoka pale na kupotea kabisa. Mpango wa James ilikuwa ni achukue hati ile nyumba kisha akakope pesa benki ndipo aondoke pale. Katika harakati za James za kutafuta ile hati ya nyumba, basi kule ndani aliona safe ya kuhifadhi pesa. James alifahamu kabisa huko ndani kutakuwa na vitu vya thamani sana kwa yule mama. Ndipo James alianza kubuni password kwa kutumia alama mbalimbali zilizoko kwenye mafaili ya yule mama, lakini hakufanikiwa kupata password ya kufungua hiyo safe. James akatumia siku nyingi sana kuchekecha akili, ndipo akaja na wazo kwamba anunue kamera ndogo na kuiweka pembeni ile safe ili kusudi yule mama akija kufungua iweze kurekodi video na aje kuipata password ya kuifungua. James hakupoteza muda, akaingia Kariakoo na kutafuta kamera nzuri ya siri. Alipoipata akaifanyia installation pale karibu na ile safe. Baada ya mwezi mmoja, James alichukua ile kamera na kuanza kuzitazama zile video. Basi akajua password ya kufungua ile safe. Alipoifungua, ndani yake kulikuwa kuna dola za Kimarekani milioni 1 na ile hati ya nyumba. Ndipo ndugu yetu James akapanga mpango wa kuziba zile pesa na kuchukua ile hati kukopea pesa benki kwa kuangalia ratiba za yule lecturer wake zinaendaje. Basi baada ya wiki moja, ilikuwa Jumatatu, lecturer wake akawahi kazini mapema asubuhi, na James muda huo huo akaamka na kuchukua zile pesa kwenye safe na hati ya nyumba, kisha akaenda mpaka benki moja kwa moja na kukopa takribani milioni 100 za Kitanzania, kisha akatoweka kusikojulikana. Lecturer aliporudi jioni hakumkuta James, na alipojaribu kupiga simu yake haikupokelewa. Ndipo akaenda chumbani kwake, lakini hakukuta chochote cha James pale ndani. Yule mama siku hii aliwaka hasira sana mpaka akawa anatokwa na jasho mwili mzima. Yule mama akiwa pale chumbani kwa James akajaribu tena kupiga simu yake aone kama itaita. Ndipo mlio wa simu ya James ukasikika kwenye drawer pembeni ya kitanda. Yule mama hata kuendelea kuwaza zaidi, kwani alijua kabisa kuku wake manachi ya nini. Alijua tu jioni atarejea bandani. Siku zikasonga na maisha yakaendelea. Yule mama akaweka watu wamtafute James popote alipo. Wakamtafuta kila kona ya jiji la Dar es Salaam, lakini James hakuonekana popote pale. Wakamtafuta mikoa ya jirani yote, lakini nako James hakuonekana. Wakaenda mpaka kule kijijini kwao, lakini nako hawakuona hata dalili ya kwamba James alikanyaga mguu wake. Baada ya yule mama kuhangaika sana kumtafuta James bila mafanikio, basi aliamua kuachana naye na kuendelea na maisha yake. Baada ya miezi miwili kupita, yule mama alienda kwenye sefu yake ya kuhifadhi pesa na dokumenti zake za muhimu. Alipotazama ndani hakukuta chochote. Alichanganyikiwa sana baada ya kukuta hata hati yake ya nyumba nayo ilikuwa haionekani. Hapo yule mama kuamini macho yake, akadhani yupo kwenye ndoto. Akakimbia moja kwa moja na kuchukua ile simu James aliyoacha.
Ile kuiwasha, anakutana na SMS ya kumkumbusha kwamba amepitisha miezi miwili bila kupeleka rejesho. Hapo yule mama akaenda moja kwa moja mpaka benki na kuuliza imekuwaje. Ndipo akaambiwa kwamba amekopa milioni 100 na anatakiwa kurudisha ndani ya miezi mitatu tu, na hapo umebakia mwezi mmoja. Wapo tayari kuja kuifanyia mnada nyumba yake kama hiyo pesa haitarudishwa yote. Pale pale benki yule mama alipata mshtuko wa moyo na kuanguka chini. Wakaita ambulensi na kumkimbiza hospitali, lakini wakiwa njiani, basi taarifa ilikuwa kwamba yule mama hayupo tena nao, na hakuna mtu yeyote alikuwa na taarifa nini kimemkuta huyu mama mpaka amepata mshtuko na kufariki ghafla. Baada ya kumzika yule mama, ikawa imepita miezi 6, James akawa ameonekana tena huko kijijini kwao, ikiwa ni baada ya mwaka mmoja na nusu toka mara ya mwisho kusikika na kuonekana hapo kijijini na ndugu zake pamoja na wazazi wake. James aliwaeleza wazazi wake mambo yote yaliyomkuta toka siku ile alipoondoka kwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kazi, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanataka kujua kwa nini alikuwa anatafutwa na yule mwanamke. Basi James akawaambia pia alipokuwa kwamba alikuwa Ukara kwa ajili ya kujificha na kuficha mali zake alizokuwa amezipata hapo jijini Dar es Salaam. James alifanya kuwa siri yake kuhusu chanzo cha mali alizokuwa nazo, maana pale nyumbani alirudi na pesa nyingi sana. Baada ya kukaa nyumbani kama mwezi mmoja, akawa ameondoka na kwenda Tanga ambako alitaka kuanzisha kampuni ya usafiri wa boti kutoka Tanga kwenda Zanzibar kwa ajili ya abiria. Pia alitaka kuanzisha kampuni ya watalii, hivyo alienda Tanga kuangalia uwezekano huo. Pia alienda Zanzibar kuona soko la biashara ya utalii huko. Akaanzisha kampuni na ikawa na makao makuu Tanga, lakini walifanya kazi mpaka Zanzibar. Basi kampuni yake ilikuwa inamiliki boti 2 na magari 16 kwa ajili ya kusafirisha watalii bara na visiwani. Pia alijenga hoteli kubwa na nzuri sana huko Tanga. Kampuni ya ndugu yetu James ikajulikana hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa jina la Golden Brand. Kampuni ya ndugu yetu James ikawa ni kampuni bora sana hapo mjini Tanga, yaani usafiri mzuri na wa uhakika kwenda Zanzibar na makaribisho mazuri sana ya wageni, wakawa na mafanikio makubwa sana. Ndipo ndugu yetu James akarudi nyumbani ikiwa ni mwezi wa 12, akiwa ni tajiri mkubwa sana, ambapo hakuna mtu hata mmoja aliyemfikia kwa utajiri huko kijijini kwao. Baba yake akampongeza sana kwa upambanaji wake na juhudi zake katika kufanya kazi. Pia mama yake hakuwa nyuma katika hilo. Ndipo wazazi wake wakamshauri aoe, atupilie mbali mambo yote yaliyomtokea huko nyuma ili kusudi akatengeneze familia, maana umri unaenda nao wanakaribia kufa. Baba yake na mama yake wanamwambia hawataki kufa bila kuwa na mjukuu hata mmoja. Basi baada ya wazazi wake kulalamika sana na James akiwa anawasikiliza, ikabidi akubaliane nao kuwa ataoa mapema iwezekanavyo, wasijali. Kwa upande wa ndani ya James, alikuwa anajua wanawake ni mashetani, yani alikuwa hataki kabisa kujihusisha nao kwa sababu ya yule mwanamke ambaye ni lecturer wake ambaye kwa sasa amefariki dunia. Hata kwenye kampuni yake hakuajiri mwanamke hata mmoja kwa sababu hiyo. Ile amerudi Tanga kuendelea na kuendesha kampuni yake, basi alikutana na maelekezo kutoka serikalini kuwa lazima waajiri jinsia zote kusudi kampuni yake iendelee kutambulika kwa serikali. Yaani hapo ndio anazidi kuchanganyikiwa. Nyumbani wanataka aoe na serikali inataka ajiri wanawake. James akasema, sawa, nitawakubalia, ila huu ndio muda wangu wa kulipiza kisasi. Kwa uhakika nitawanyoosha sana. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya hadithi yetu pendwa kabisa, Woga Umeniponza. Kwa wale ambao bado hatuja subscribe, basi tufanye hivyo ili kusudi tupate mwendelezo wetu pendwa wa sehemu ya tatu na sehemu nyingine zinazofuata. Pia usisahau kucomment, kushare na kulike. Niwatakie siku njema.